VICTORIA KIMANI adai Rolls Royce ya Diamond Platnumz ni feki. Mwanamuziki Victoria Kimani anadai kuwa gari ya Diamond Platnumz ambayo ni ya blue na gari hiyo ni feki. Kwa mjibu wa Victoria Kimani ambaye alikuwa ameulizwa kwamba ni msanii gani ambaye anamiliki gari kali kama ambayo anamiliki Diamond Platnumz, na ndipo ambapo akajibu kwamba mnazungumzia ile gari feki. Akiwa katika moja ya mahojiano, msanii wa kike wa muziki kutokea nchini Kenya Victoria Kimani alisema kuna gari aina ya Rolls Royce ipo hapa Afrika Mashariki ni feki. Yani ile gari ni feki, sio gari nzima, yani alinunua gari feki, huku wengi wakitafsiri kwamba ameweza kuizungumzia moja kwa moja gari ya Diamond Platnumz kwa kuwa ni gari ambayo anamiliki msanii pekee kwa hapa Afrika Mashariki, ambapo gari hiyo ina gharimu takribani kiasi cha pesa ya Kitanzania takribani bilioni 1 na ushehe, ambapo kwa mjibu wa msanii huyo adai kwamba gari hiyo ni feki, sio nzima, yani hakununua mpya, yani kama ambavyo alikuwa anazungumzia Mwijaku kipindi hicho wakati anayesema gari hiyo, basi safari hii imemfikia mwanadada Victoria Kimani ambaye naye amedai kwamba gari hiyo haikuwa 0 kilomita, yani gari hiyo haikununuliwa ikiwa 0 kilomita, ilinunuliwa ikiwa imeshatumika. Lakini safari hii Victoria Kimani yeye amekuja na jambo tofauti kwamba ile gari ni feki. Lakini kwa mjibu wa wauza magari hayo aina ya Rolls Royce, huwa hawaruhusu mtu yoyote kuweza kununua gari na kujitangaza kwamba ni aina ya Rolls Royce, japo ili mradi kama wao hawajamuuzia hiyo gari, na kama hawajamuuzia akijinadi kwamba ni Rolls Royce, basi wao wanatoa taarifa kwamba hiyo gari hatujawauzia sisi kwenye kampuni husika ya utengenezaji wa haya magari ambayo ni magari ya kiwango cha juu zaidi. Hivyo kwa Diamond Platnumz gari hiyo atakuwa ni kweli ni ya kwake, lakini kwa kudai kwamba ni feki, sio feki, kwa kuwa kampuni ya Rolls Royce huwa hairuhusu kabisa mtu kuweza kudanganya watu kwamba amenunua gari aina hiyo wakati sio kweli. Hivyo kwa mdada huyu ameonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ana roho mbaya na chuki kwa Diamond Platnumz, kwa kuwa ni mtu ambaye ameonyesha ushindani mkubwa, kwa kuwa kwa Afrika Mashariki ilisemekana kwamba yeye ndiye anaongozwa kwa kuwa na pesa tofauti na wasanii wengine kutokea nchi nyingine za Afrika Mashariki.